Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo kidogo tunazungumza history ilikuwepo Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba Portuguese walitawala Zanzibar miaka na miaka, wakafanya biashara za watumwa. Najua maarufu hiyo. Na Omani walipotoa Portuguese vile vile walikwenda Afrika baada ya kuitwa na watu kutoka sehemu za Zanzibar, wakaenda Zanzibar na wakatoa Wareno katika hii East Africa Coast yote Zanzibar mpaka Kenya Mombasa, na mpaka alipofika Said Sultan. Said Sultan alipofika alikuwa mtu wa biashara, kaanza mabiashara vile vile, ikawa Zanzibar maarufu kwa biashara, inajulikana mambo haya. Na vile vile nchi za Kimarekani kama mfano Mngereza na Wajerumani, hawa walianza kuingia na wakafanya mikataba. Mfano Marekani iliingia mwaka 1833 wakaanza mikataba na Zanzibar. Waingereza walianza 1839, Wafaransa 1844 na Wajerumani ikafungua tawi lake Zanzibar 1849. Just imagine miaka hiyo Zanzibar zilikuwa zishaanza kuwa biashara kama hizi, na baadaye waliruhusiwa Marekani kufungua ofisi yao balozi Marekani ikafungua mwaka 1837 na Waingereza vile vile 1841. Hapo ndio mwanzo ilikuwa ni njama za kuingia nchi hizi, vile vile ni njama za kuimeza Zanzibar. Ilikuwa kuingia kibiashara, lakini walikuwa na njama zao za kutaka kuimeza Zanzibar kwa hikma. Ilipofika mwaka 1486 Waingereza na Wajerumani walifikia mipaka mamlaka, wakaigawa mipaka, ikabakishwa mamlaka pwani pamoja na visiwa vya Mafia, Unguja na Pemba. Hawa ndio ilikuwa hikma zao. Na katika mwaka 1890 na kumalizika, ikaponyoka Zanzibar ikadhibiti na kubainika kufanya mamia ya Kiingereza, baadaye ikabakiwa Unguja na Pemba. Ikifika mwaka 1890 hapa ndipo Zanzibar ikapokonya mamlaka yake na ikabaki Unguja peke yake na Pemba. Na kama unavyojua Waingereza, nchi kama hizi zishaanza mambo kama haya, huwa mambo chungu za kuwepo. Zanzibar ilikuwa nchi ya salama na mambo chungu zima ilikuwa advance kama unajua maarufu mambo ya street light ilikuwa Zanzibar, ambapo wenyewe wa Marekani huko na Uingereza walikuwa hawana street light, na hata hizo street light walikuwa nazo wao walikuwa zikitumia mafuta ya ngamia, na mafuta ya ngamia yenyewe yalikuwa yanakuja kununua Zanzibar. Just imagine mafuta ya ngamia yalikuwa kuja kununua Zanzibar. Zanzibar ilikuwa maarufu kibiashara, ilikuwa port kubwa sana. Kwa hivyo Zanzibar ilianza kupokonywa mamlaka yake kidogo kidogo mpaka ikabaki Unguja na Pemba. Na kama unajua wakafanya mbinu hawa kuivunja vunja Zanzibar mpaka ilipofika 64, unajua maarufu yaliyotokea yametokea. Sasa ukichukua Zanzibar kipindi kile kirefu ilikuwa nchi ya usalama, nchi ambayo ya amani na watu wote walikuwa kitu kimoja. Kabila zote watu walikuwa kitu kimoja, na dini hakuna maingiliano ya dini, watu na dini zao walikuwa Waislamu wanasema katika misikiti yao, walikuwa sio Waislamu katika makanisa yao walikuwa wabaniani na mahekalu yao, kila mmoja alikuwa akipractice dini yake bila kuingiliwa. Na vile vile utaona kwamba zilikuwa nchi salama sana na watu wakipenda sana kwenda Zanzibar. Ilikuwa kivuma dunia nzima. Utakuta sisi tulio Zanzibar mwanzo mwanzo ilikuwa pahala kule Stone Town pahala kusafi sana. Unaamka asubuhi kwanza unaanza kwa skuli unasikia fagio fya fya fya, kuna fagiliwa, kuna safishwa, mji unasafishwa clean. Ilikuwa hali kama hiyo bwana. Namna hiyo. Basi maisha yalikuwa pale ya rahisi sana kabisa. Sasa wewe skuli unakwenda unapo saa 2 tu. Saa 2 unakwenda zako recess, unakula pale umeshiba kabisa. Na unarudi mchana nyumbani huwezi kula. Wazee wetu wakituambia nyie watoto mnasafura nyie. Sasa hiyo tunatoa madawa, lakini wao wenyewe walikuwa hawajui na sisi hatujui. Mimi baadaye mimi kutendama hivi karibu nasema ile ilikuwa si safura, ile ilikuwa tunakula sisi kule skuli. Nafahamu tuna mchana huwezi kula tena. Basi ilikuwa namna hiyo, ilikuwa ni nchi ya neema sana, na watu wageni wakienda, wengine wanatoka sehemu za mbali mbali, sehemu za Makongo, Burundi, kutoka bara wakija pale walikuwa hawataki kuondoka pale pale, wanataka pale. Watu wakija kusoma sehemu mbalimbali, wakija kusoma pale ni maarufu sana, inajulikana kabisa.
Hata imekuja katika Ibn Batuta anasema katika miji aliyotembea kabisa akausifu mji wa Kilwa, moja katika mji mkubwa sana, mji mzuri tu sana, akaukuta akausifu katika historia yake. Na alipofika Zanzibar vile vile akausifu akasema nikuta katika kisiwa kimoja kizuri sana, na akazikuta hapo asema mpaka ile majumba yamejengwa Kiislamu, akakuta maulamaa mbalimbali, koo za kisharifu zishafika hapo miaka hiyo. Just imagine. Kwa hivyo kama Ibn Batuta ni historia kubwa sana, lakini anaelezea alipoingia East Africa, sehemu ambayo akazipenda kabisa. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa ni maarufu sana na hizo tourism zilikuwepo toka miaka hiyo, wageni wakenda wakitembea kabisa, wakitembea ilikuwa peace, salama kabisa kabisa. Kwa hivyo haya ni kidogo tutakumbuka ya Zanzibar, na Mwenyezi Mungu tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair inshallah. Shukran, jazakallahu khair.